Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mchezo wa Yanga na Simba siku zote hugusa watu tofauti tofauti, sio watu wa ukanda wa Afrika Mashariki tu pekee. Hapa tumekutana na mtu ambaye ametoka Dubai kwa ajili ya kuja kutizama huu mchezo. Habari yako?
Salama bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Captain Mahmoud Aziz.
Captain ni kocha.
Ni kocha wa mpira Al Ahly Club Dubai. Nimecheza mpira Dubai. Lakini ni Mtanzania.
Kilichokuvutia ni Mtanzania. Kilichokuvutia kikakufanya ufunge safari kutoka Dubai kuja Tanzania ni kitu gani hasa?
Kwa sababu mimi mechi za Simba huwa nafunga safari na kuja kuangalia mechi za Simba. Mchezo wa nyumbani hapa. Mechi za Simba zote nilikuweko na juzi mechi ya Al Ahly. Nilikuwa na rafiki zangu nikawaambia tunawapiga kiboko, hawakuamini. Leo wamenifuata tena kabla ya mechi, half time wananiuliza bwana mbona hatujashinda? Naambia kiboko kipo. Kiboko kipo. Na niliwaambia Yanga juzi wasije uwanjani ole wao. Lakini wamekuja vizuri, wamejipanga 11 nyuma. Maana hata timu yangu ya gerezani ningecheza na Simba, labda tungecheza vizuri zaidi. Tunakaa 11 nyuma, aibu, huu sio mpira.
Kiufundi, kutokana na ufahamu wako mpana wa mpira, mchezo ulivyouona, tathmini yako ikoje?
Wallahi mchezo nimeuona, yani Simba na wachezaji wazuri zaidi ya Yanga. Lakini kocha wa Yanga kitactics ni kama Mourinho. Yaani hakuweka basi kaweka treni. Mourinho anaweka basi, huyu kaweka treni. Watu 11 nyuma, hata shuti moja hajapiga golini. Yaani unacheza na Simba mwenzio ufike huyu, hii ni point game ya ligi, au sio bwana? Toka ushafungwa goli moja, toka tafuta goli. Wewe umekaa tu kusifungwe 4-5. Alafu useme Simba kafungwa 5. Haya, mnaimba na mimi lakini. Au sio Simba? Sio Simba? Sisi Simba. Haya, semeni dana dana. Dana dana. Yanga nalia. Yanga nalia. Wapelekeni. Kwa mama yao. Wakanyonye maziwa. Nilikuwa.